Junction tumewaletea kavideo kazuri tu, yani kitu mzuri eh. Unaona inaitwa comedy, unaona eh, na huyu kijana anafanya kazi safi, kuna mutura pale. Ai bro, unajua anatengenezaga vitu mingi, anatengenezaga mpaka anaweza kuchinjia tu mbuzi, mlete tu mbuzi iko hai, unaona mbuzi fulani tu hivi na iko hai inataka tu kuchinjwa unaona kwanza ni Chris wacha nikuambie bro, unaona sasa hiyo sherehe muite, hata kuchinjia mbuzi atachoma, kuna kamutura, kuna sijui kaiga, kuna kajina fulani anatajanga hapo, ni kama sijakumbuka, lakini vitu zote za kuchoma mbuzi, especially mbuzi na kondoo mwite, unaona subscribe your channel alafu tena Jemo Ibra TV ya subscribe to that channel yeah, and then be a fan fuatilia hata zile macomedy na sijui yako wapi nilimuita poa sana, umechelewa, umechelewa umechelewa lakini mm,
Hey, rada rada bro. Uko fiti? Ah, nilikuwa tu maarea area hapa hivi. Eh, nimekam. Lakini iko shughuli fulani hapo nilikuwa nataka kuuliza.
mm, mm,
Niko na dinga fulani. Nilikuwa nataka kuweka picha nini, picha ya dere fulani lakini nikaona nafaa kuweka yangu, sifai kuweka ya dere.
mm. Ulikuwa unataka kuweka picha ya dereva kwa gari
Picha kwa gari. Sasa niko na siwezi weka picha ya huyo dere kwa dinga yangu.
mm.
Kwa sababu si gari ni yangu.
Mm.
So, nikaona hiyo ni upuzi. So nikaona tu niweke tu picha yangu.
Na siweke sini anaendesha ama ni unaendesha hiyo gari
Ah, unajua hiyo gari si yake, ni yangu, si ndio?
mm.
So unafaa niweke hiyo picha yangu pale, si yake.
Eh. Mm.
Unacheki?
Mm.
And ukiangalia situation, wasee wengi ukiangalia madere wengi wanaekanga picha zao, lakini hiyo gari ni ya nani?
Mhm. Mm. Eh.
Hiyo gari si yao, gari ni ya mwenyewe. So saka
Ni sawa ni ya mwenyewe lakini mwenyewe ndiye anaendesha gari ama unataka kuwa dereva? Tuanzie hapo, unataka kuwa dereva?
siwezi kuwa dereva.
Eh.
Okay, yes, mi ni dereva.
Wewe kwanza unaweza na kazi ya matatu ama ni, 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 ni gari ya PSV ama
Ah, gari mi nishaifanya before nikuje kuanza hii sacco.
wewe kwanza unaweza na hiyo kazi kwanza?
Before nianze hii sacco yangu, nilikuwa nishafanya nini?
Eh.
Nishafanya kaudere, sawa?
Eh, kaudere fulani.
Nilikuwa kwanza kama makanga.
Na hiyo wakati picha ilikuwa hapo. Eh, eh.
Yeah, nilikuwa nimeweka yangu kwa sababu dinga zilikuwa zangu.
Sasa mbona ulikuwa umeweka picha yako na zilikuwa zako na unataka kuajiri mtu sasa?
Sasa nikiajiri msee, ye picha yake ataweka kwa mbosho, sawa?
Mm. Mm. Eh.
Mimi yangu aeke pale kwa sababu dinga ni yangu.
Dinga ni yako lakini sio dereva.
Unaona?
Mm.
Nikaa sasa usikia vile tunaweza chukua picha ya Ruto hivi atuweke pale kwa wall ati kwa job ama weke kwa dinga ama weke sijui wapi.
Sasa unajua bado unaweza fanya ashikwe juu.
Unaona?
Sasa unaona karao akikuja anaangalia, ona, anaangalia anaona hiyo picha sio dereva, ni yako.
Ashikwe kwa nini? Dinga inashikwa. Ikishikwa si ni yangu. Hapana. Si anapiga tu simu. Anaambia uliza kwa sacco dinga ni ya nani? Dinga ni ya msee fulani. Neno amesema hii sheria yake itawekwa hivi. Yaani kwa dinga yake lazima ziwekwe picha zake, si za wasee.
Na kwani huyu mtu anaendesha gari ngapi?
Bro. Unasikia ni sacco?
Mm.
Ndo kwa maana.
Mm.
Sawa?
Hakuna story kama hiyo bro. Mimi siwezi kubali usikii. Siwezi kubaliana na wewe.
Mimi siwezi, meja nikwambia kitu ya kwanza, mimi siwezi weka picha ya dereva kwa dinga yangu.
Siwezi kubali. Itabidi umeweka, itabidi umeweka.
Ni ndaekaje na dinga si yake?
Itabidi umeweka.
Ni kama sasa uniambie nichukue tenje yangu niweke picha yako na tenje ni yangu.
Mm. Mm.
Naekaje ndaekaje hiyo picha kwa nini yangu? Hata wewe angalia.
Oh, saa juu kuna time sasa ule msipo wako juu unawekanga picha yake kwa simu yako, simu ni yake, tuanzie hapo.
Huyo unajua.
Ah, hakuna unajua simu ni yake.
Huyo sasa unajua pale na ule mtu ule ni wangu, ni kama vile dinga ni zangu.
Ah, kama simu ni yake, hakuna story kama hiyo, sawa.
Sawa. Ni vile nini yangu, saa hii ngozi ni yako.
Mm.
Si umevaa?
Sasa fanya hivi toa picha yake, toa picha yake, toa picha yake.
Si umevaa? Eh? Niweke kwa ni si naweza weka kwa sababu ni wangu.
Simu si yake, toa picha yake, toa picha yake.
Siwezi toa picha. Ule ni wife.
Ama umpelekee hiyo simu saa hii, ni mcall.
Ule ni wife.
Unajua
Haina shida, tunaweza mkola tu nini na hata hana issue. Yeye atakubali, atakuambia.
eh, tumcall, tumcall.
Atakuambia. Eh, haina shida, tunaweza mkola. Ni ule sasa sina nini saa hii.
Eh, tumwambie akujie simu. Ako na simu yake.
Anaweza kujia. Akona yake na ukiangalia kwa yake ameweka yangu. Na kama hajaweka ya na kama hajaweka yangu, na kama hajaweka yangu, kama hajaweka yangu, ameweka picha mtoi wetu.
Sasa mu exchange hizo masimu basi juu sasa kama gari utaweka picha yako, exchange hizo masimu. Mm.
Unaona?
Hiyo simu ende kwa mtoto direct.
Ah, hiwezi enda kwa mtoto.
Ah, hiyo simu ende kwa mtoto, hiyo ni simu ya mtoto.
Bro, hii kitu tunaiweka ni kama economy ya Kenya vile saa hii ime raise mpaka msee.
Hakuna itabidi unajua sasa kwanza kureplace ID ni thao 2. Wewe unajua story kweli kwanza?
Mi hata acha historia ID ati sijui una ngoja ilikuwa so, si ndio? Ikatoka so.
Ilikuwa gachwani.
So so ilikuwa so, ilikuwa so.
Kumbe hata hujui ilikuwa chwani, ilikuwa chwani. Ilikuwa so.
Ikatoka so, sasa ni thao mbili.
Mm.
So wewe ukipoteza yako, shauri yako. Mimi nikiipata unanipatia 1500 ama kwa replace na 2K. Na kama hujaoa, kama hujaoa, lakini unajua sasa hivi sasa saa hii Sasa mimi niko kwa gava, unacheki?
Wewe ndio gava. Wewe ndio gava. Oh.
Niko kwa gava, si ndio? So unacheki ukiangalia sasa hivi, kwanza kama passport ukipoteza ilikuwa ni 44 5. Sasa ni 7 500. Sawa? Kama hujaoa 1200. Kama uko na bibi zaidi ya wawili unalipa half a million.
By the way, nimeona president wa Romania amekuja. Naona kama nitaenda Romania. Hii story imenishinda. Vitu zimepanda sana.
Fanya hivi, weenda kwenye Romania, acha watu wa nyoba, turudi Kongo kwetu.
Naenda Romania by the way. Acha niende Romania. Mi naenda Romania.
Huko ndo I think ndo kwetu.
Eh.
Huko sasa hatulipishwi ID.
Ama England, unajua pia UK alikuja.
England mimi siendi, huko sio kwetu.
Mi nataka kwenda England.
We huko ni kwenyu labda, lakini mimi kwetu ni Kongo.
Wacha tuende England.
So Kongo, huko ndo tumetoka.
Kongo. Oh.
Sasa kama ID huko, yeah, exactly.
Uko na misitu ni hivi.
Sasa tunakaa hivyo sasa.
Okay.
So unaona huko ulipishwi ID, haulipishwi passport, haulipishwi kukua sijui whatever, hujaoa, uko na bibi wawili sijui nini zote.
Mm.
Heri acha mimi nirudi kwetu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Huko hata nikienda naweza weka picha yangu kwa gari yangu na hakuna mtu ataniuliza.
Nikisikia nimepotea, nijue either niko Romania ama UK.
Basi. Ah, we kwako, lakini mi kwangu mi naiweka hivyo. Mi kwangu mi sasa nikiweka picha.
We tutakuchapa tu Congo forest huko kwa msitu.
Eh? Utanipata hapo na dinga yangu nikidrive, lakini sasa pale siweki nini? Siweki picha ya mtu mwingine kwa gari yangu. So mi naweka picha yangu kwa gari yangu pale.
Ini picha yako kwa gari yako.
Hata naweza nunua mbulu niweke screen kwa pale kwa screen hapo, niweke hiyo nini yangu, picha yangu nini hapo.
Wewe. Mi si kwanza nikataka kazi ya udere, siwezi fanya na hiyo gari yako. Siwezi weka picha yako hapo ati nishinde nimekuonanga tu hapo.
Ah, gari ni ya ngoja, gari ni ya nani?
Hata kama gari ni yako lakini saa mimi niweke picha yangu ama basi niweke kama mtu anaweka picha yenye anataka.
Gari ni ya nani? Gari ni ya nani? Gari ni ya nani? Gari ni ya nani? Si ndio, si unaweka picha sahi, sahi.
Basi niweke ya bibi yangu, ya mrembo wangu nishinde nimemwona hapo. Eh.
Sasa unajua ukiweka ule ni bibi yako.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
So hiyo inaweza kubalika, lakini huwezi weka picha ya mtu mwingine kama si bibi yako.
Mm. Na kisheria, kisheria, kisheria.
Sheria si ni yao, si yetu.
Mm. Mm.
Yeah, mi sheria kwangu, mi sheria yangu mi ni gari zangu zifanye kazi, kama ni taxi zilipe, kama ni chochote inahitajika kwa nini ishughulikiwe, lakini sheria hizo zisiwe whatever bla bla bla. Mathi makamie na kuu mathi na kuu ucio ni wĩra wa ngoma ũngĩruta mĩtugo ta ĩyo. Natuma mpaka niongee in tongues, my friend.
We tufanye hivi, eh?
Alafu iko kitu kingine nilikuwa sasa hii story nimeona sasa kama imeshindikana, sasa sijui tutaweka picha ya nani?
Mm. Mm. Ah, mi itabidi tu hiyo gari sasa.
Wachane nayo.
Wewe endesha tu. Wewe endesha.
Haina shida. Sasa mimi kenye naona iko story fulani nilikuwa nataka kuuliza, lakini ni kama tutaifanya next time.
Mm. Mm.
Kwa sababu sasa hivi nimeona sasa hii situation iko sasa Kenya ni kama Kenya ningetaka kujua,
Mm. Mm.
na hiyo tutaifanya kwa the next video kwa sababu nataka kujua title, the real title ya Kenya iko wapi?
Mhm. Mm. Mm. Oh, title deed.
Inakaa title deed.
Ah, hiyo ilienda.
Nataka kujua kama ni Zakayo aliuza.
Ah, hiyo ilienda. Ati title deed.
Nataka kujua kama Zakayo aliuza.
Hiyo ilienda, my friend.
Sasa hiyo
Wao ni watu wa Romania wamekuja UK.
sasa wamekujia shamba yao ama iliuzwa huko.
Ah, acha tumeshaanza. Wewe cheki.
Wewe tuchekiane.
Chekiane sawa.
Safi bro.
Next time, eh?
Safi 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 walai.
Ah.
Safi.
Mm.
Yeah.
Tutabonga.
Safi.